Kumtetea Muhammad kuwa ni rehema. Muhammad mwenyewe anahitaji rehema tena kutoka Mwenyezi Mungu. Asante.
Haya, sasa mimi kidogo nizungumze na Bwana Heri kusema kwamba mtume sio rehema kwa wanadamu bali ni Yesu, huo ni uongo na upungufu wa kihistoria, kwa sababu swala ambalo lipo kwenye vitabu na anachokinukuu mzee wangu pale, nahisi nikuita hivyo kwa sababu sauti yako inaonekana kiutu uzima kidogo, ni tofauti kabisa.
Ni kijana huyo, ni sauti tu.
Ah, kumbe. Haya basi, Bwana Heri bwana, kusema kwamba Muhammad sio rehema unakosea, kwa sababu mtume alivyotumwa duniani hakutumwa tu kuwa kiongozi, bali alitumwa akiwa ni rehema ya uwazi kwa wanadamu wote na viumbe wote duniani, kwa ushahidi wa Qur'ani. Ukisoma Qur'ani sura ya 21 aya ya 107, Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kiswahili kwake ni kwamba hatukukutuma ila tumekutuma uwe rehma kwa walimwengu wote. Aya hii ya sura ya 21 107, aya hii haikusema kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kuwa rehma kwa Waislamu au kwa Waarabu, bali imesema kwa walimwengu wote. Maanake inajumuisha mataifa yote, viumbe wote, Waislamu, Wakristo, Mabudha, yani yeyote anayepumua katika binadamu au kiumbe, Muhammad ametumwa kuwa rehema kwake. Mtume alivyotumwa alikuja kuondoa matabaka, kwa sababu mtu anapokuwa rehema lazima alete mabadiliko. Tukiangalia kwenye historia za Ukristo tunakuta kuna ubaguzi mkubwa sana ambao uliwahi kutokea kiasi cha kumsulubu Mungu wao kwa kule kumbagua kulingana na matabaka yao.
No, no, no. Katoto kama hutojali, huyu shehe anafundisha vitu ambavyo usivipendi. No, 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 no.
Huwezi kupenda ukweli.
No, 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 no.
Wewe tulia, mimi sijadili na wewe. Kwanza unanikatisha kwa sababu gani? Kwa sababu najadili na Heri.
Muhammad hakuja kuwa rehema kwangu au kwa sisi wa Kristo. Yesu peke yake ndiyo nuru ya ulimwengu, ndio aliyekuja kwetu. Na unaposema tuna ubaguzi, ndio maana tukamsulubu Mungu wetu wenyewe, ni makosa.
Haya, subiri sasa, naenda taratibu, naenda taratibu.
Excuse me, ni makosa.
Sasa shehe, usiende mbali, maneno mengi ya bure.
No, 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 no. Ukiongea vitu ambavyo hatunakatiza.
Nimewachoma eh?
Shehe, usiende mbali.
Halo, dada Stella,
Imewachoma hiyo eh?
Shehe,
dada Stella,
Lazima mtaelewa.
So umetuchoma, unaongea upumbavu,
naomba hivi,
Basi tulia, kama ni
naomba
unaongea upumbavu, unatuchoma kitu gani?
upumbavu ndo utulie usikilize. Basi ngoja
sasa kidogo.
Yaani nilikuwa nataka kusema hivi kwamba mvumilieni tu, unajua mtu mpumbavu tutamshika tu na maandiko.
nithibitishe kwa maandiko.
Kwani Muhammad
No, Mwalimu Henry
Yani alikuwa
alifunguka?
anaongea uongo from the beginning to the end, anapotosha Mwalimu Henry.
Yesu na
Let us not be fools. Don't us don't be fools.
It's okay, it's okay. Maandiko ya Mwenyezi Mungu. Yaani Yesu alichokifanya, hebu dakika moja, dakika moja jamani,
Mbona mmepanic sana?
Basi shehe, fanya adabu basi, tutulize kwanza, utaendelea na mimi naomba jamani, kila hoja unayoitoa utakapokuja kuuliziwa swali, basi usikuwe ni mwenye kukwepa ama mwenye kurukaruka ama kupiga maandiko viunzi, maana hayo unayoyasema Muhammad ameletwa awe rehema kwa watu na minyama na kila kitu.
sizungumzi sana.
Yaani maswali yatakayokuja hapo, mwalimu wangu, uwe tayari kujibu, maana hawezi akatumwa awe ni rehema kwa watu wote alafu akuje kuwaua wengine. Hawezi akatumwa awe rehema kwa kila kiumbe alafu akuje kubagua mbwa, akuje kubagua na pigs, wakati hivyo pia ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapojenga hizo hoja utatuambia Yesu alibagua nini na ni kwa nini yeye siyo rehema, maana yeye alipokuja amepokea kila kitu. Kwa hivyo jamani, mimi nawaombeni muacheni aweke hoja zake, itakaporudi sasa kuhojiwa katika hizo hoja tutamsikiliza.
Kama
Kaka Timo, na
Sijui
Kabla hajaingia
hata
mmemaliza.
mwalimu nani shehe kuweka, ngoja kwanza shehe, kabla hujaingia, ngoja kwanza mwalimu Henry ongea, ulikuwa unaongea pale.
ngoja shehe.
Nilikuwa nasema hivi kwamba hakuna mwanadamu ambaye ako na uwezo wa kupotosha maandiko ya Mwenyezi Mungu. Si wewe umweke tu Muhammad na Yesu hapa, alafu tuone ni nani ambaye ni rehema. Si Muhammad alikuwa anachinja chinja watu na Yesu alikuwa anaonyesha watu rehema.
Si Yesu kafufuka? Sababu moja ya ufufuo ni kwamba Yesu anathibitisha kwamba ako na uwezo wa kufufua wanadamu kutoka kwa kile kilichowaweka watumwa, kwa sababu ni mshahara wa dhambi ni kifo. Kwa hivyo kile kilichoshinda wanadamu mpaka Muhammad ni kifo, na yule aliyefufuka peke yake ni Yesu Kristo. Na maandiko yako very clear kwamba ni kupitia kwa ufufuo kwamba atafufua wale waliomwamini na kuwatoa katika utumwa wa dhambi. Hiyo ndiyo rehema. Sasa Muhammad anakuwaje rehema? Sasa mtu mpumbavu anapoongea upumbavu wake, unaweza msubiri.
Sasa tulia na ndo basi umeshaongea, heri tulia bwana, tukueleweshe.
Ngoja sasa kwanza.
Uwezi ukakataa kilichoandikwa.
Bado hujaongea.
Tatizo lenu nyie mnapokuja kutukana, ngoja kwanza tulieni kwanza na mimi niongee, tulieni kwanza na mimi niongee.
Sasa subiri she, subiri she, she subiri, she subiri, she subiri, she subiri, she subiri. Umekuta mtu alikuwa anaongea, kama kweli ni mstaarabu na una uadilifu, unasubiri mtu anamaliza ndipo unaongea. Haya mambo ya kuja unapachikia alafu unajiona kwamba wewe ndo mbabe au unatawala, sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda au ana entertain. Ni vizuri ukatumia nafasi uliopewa. Tuwe waadilifu, sisi ni watu wazima, hamna mtu mtoto hapa. Mwache Mwalimu Henry aseme kamaliza, akimaliza ndio unaingia wewe, ndio utaratibu. Mwalimu Henry umemaliza?
Nimemaliza.
Okay, asante. Ashe, zungumza.
Sheikh, kabla hajazungumza kaka, kabla hajazungumza tuweke swali vizuri, hiyo hoja yake aijenge kwa swali letu tulikuwa eko.
Ngoja kabla hajazungumza. Ehe,
Tumesema hivi, ile hiyo aya ametoa, anasema Muhammadi ni rehema. Sasa huyu rehema kwa watu wote, mpaka leo panapita miaka 1400 iko naombea rehema, iko naombewa rehema. Sasa huu rehema naombewaje rehema na yeye amekuja kuwa rehema kwa binadamu, unamwombeaje rehema? Yaani inaonekana ni mfanya dhambi, yuko naombewa rehema. Tutafsirie sasa huyo rehema yuko na huo rehema wenu nyinyi, amekuja kuwa rehema kwenu, lakini mpaka leo nyinyi mnamwombea rehema ili mpewe rehema. Tutafsirie hiyo.
Exactly.
Tatizo lenu nyie mkikunwa
ngoja mwalimu shehe. Mimi ngoja nataka ukianza kuongea tutulie kabisa.
nisubiri tena.
Sasa shehe, kama utataka kuingizia maneno kwenye Biblia tunaomba iwe kistaarabu, kwa sababu hata mi mwenyewe hapa najitahidi kuambia watu wawe wastaarabu, na ndio maana unaona Stella naye kila saa nawaambia jamani, msitukane, kwa sababu tunaelewa. Yani mimi nikikugusia ala wako hapo, najua lazima tu na wewe utapanic. Ndio maana mtu akiongea kitu tofauti tu unaingiliaga hapa hapo. Sasa kama utaingizia maneno kwenye Biblia yetu unaweza ukaingizia, lakini kwa hekima, sawa sawa na vile ambavyo mi naweza nikasema kwa nini Mtume Muhammad alitembea na binti wa miaka 6? Mimi najua yule ni mtoto, lakini sasa kwa sababu sitaki kukukwaza na tupo kwenye mdahalo, natumia neno binti. Sijui kama utakuwa umenielewa. Kwa hiyo tuende, usitumie yale maneno ambayo unajua kabisa yatamtoa mwenzako kwenye nani.
Umemaliza.
Tumeshamaliza, endelea.
Unajua tunapozungumza masuala ya kielimu, unapotaka kumpinga mtu usimtukane mjinga bila ya kuja na hoja. Tatizo lenu ni kwamba nyinyi mkizungumza mabaya kwenye dini ya wengine mnajiona mpo sahihi. Mtu akigusia cha kwenu mnapayuka. Hebu tulieni tu kwamba ukweli uzungumzwe, kwa sababu kama mtakuja kusema Muhammad alikuja kuua watu, hata kwenye Timotheo Biblia inasema Yesu hakuja kuleta amani, kaleta upanga. Kwa hiyo tunataka tutafsiri hayo maneno kimazingira gani ili tuelewe neno upanga na nini. Mtakuja kuleta maelezo mengine. Sasa mimi sipo huko, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kufahamu, kwanza tunapozungumza rehema, rehema Mungu kwanza ndiyo asili ya kitu chenyewe rehema, kwa sababu yeye ndiyo rehema kwa viumbe wote. Na kama atapatikana mtume au nabii au yeyote atakayepatikana kwenye vitabu au historia kwa taito ya kwamba ni rehema, yule atakuwa amepewa sifa na Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiyo mwenye rehema. Na sisi Uislamu ndiyo dini yetu na imani yetu, na Qur'ani ndiyo kitabu kinachotupa mwongozo wa kuyatambua mambo ya kiroho. Ninapotoa aya kwenye Qur'ani ya kuthibitisha kwamba Muhammad ndiyo rehema, basi ni mimi naamini ndiyo rehema kulingana na Qur'ani inavyotaka. Unapokuja kubisha pia niletee aya inayosema kwamba sio Muhammad ni Yesu kwa mujibu wa imani yako, na sio kusema ameongea ujinga, upumbavu. Kama ni matusi wengine si hatujazoea kutukana, tumezoea kufundisha. Jambo la kwanza hilo. Qur'ani kwenye sura ya 21 aya ya 107 Inasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma we Muhammad ila tumekutuma uwe rehema kwa viumbe, kwa walimwengu wote. Hii ni Qur'ani inasema Muhammad ametumwa ili awe rehema kwa viumbe wote. Kwa nini awe rehema? Kwa sababu rehema ni sifa ya Mungu na Mungu huwapa waja wake ili waje duniani kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho wanadamu wanatakiwa waishi ndani yake. Jambo la pili, ili tuweke mambo sawa na sio Yesu, kwa sababu Biblia imetuweka wazi Yesu lengo la yeye kuja duniani na kutumwa kwa mujibu wa Biblia si kuja kuleta rehema. Mfano, tukisoma Mathayo 15:24 kwa aya hii fupi tu, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Andiko hili limesema kwamba Yesu alikuja kwa lengo moja la kuja kurudisha kondoo wa Israeli katika njia ya Mungu. Sikutumwa ila, yani kama kuna sababu zingine mtakazozisema, mimi nimetumwa, lakini lengo la kutumwa kwangu ni kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea. Ushaelewa vizuri? Kama alivyokataa pia vile vile kwenye Mathayo 10:5-6 kwamba msiende katika njia ya mataifa, bali wala msiende katika mji wowote wa Wasamaria, bali tafadhalini, tena na wasii, enendeni kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hayo ndiyo ni maagizo ya Yesu. Lakini kwenye Qur'ani tumepata jawabu ya moja kwa moja kwamba Muhammad katumwa kwa walimwengu wote kuwa rehema. Ushanifuata vizuri? Na aya nyingine ni katika sura ya 34 aya ya 107, aya ya 28.
Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Unaposo
Endelea Sheikh.
Kwa hiyo tukisoma aya nyingine ni 34 120, 34 aya 28. Qur'ani inasema nasi hatukukutuma ila kwa watu wote uwe mbashiri na muonyaji. Aya ya kwanza ametumwa kwa watu wote kuwa rehema. Kwa hiyo rehema zake anazileta vipi duniani? Amezileta duniani ili awe muonyaji na mtoaji wa habari njema. Huu ni mukhtasari mfupi wa kile tunachokijadili kwamba mtume ndiyo rehema kwa walimwengu wote na sio Yesu aliyetumwa kwa wana wa Israeli na yeye akawakataza kwenye Mathayo 10:5-6 msiende kwenye mataifa mengine. Huo ujinga nilozungumza uko wapi? Nimeweka kituo, kama kuna mzungumzaji mwingine aje na hoja.
Kabla hawajazungumza, haujaongelea swali tumekuuliza, huyu Rehema hadi leo anaombewa rehema aje? Ndio swali.
Gaston mwache, kuna Muislamu hapo anaitwa Imrani, wako kwenye muda wao.
Hapa
Imrani, ongezea hapo mpaka dakika ziishe.
aongezee. Okay. Okay, nilikuwa nakukumbusha swali.
Asante, asante sana, asante sana.
Sisi tumeuliza swali, Rehema anaombewa rehema aje? Anaombewa rehema aje Rehema?
Tumeshakuelewa Gasto, tumeshakuelewa. Kitu kimoja ambacho nataka nimkumbushe Shekhe, unapoisoma Qurani ukaona Muhammad ni rehma kwa wanadamu wote, alafu hiyo hiyo Qurani inasema Yesu Isa bin Maryam ni rehma kwa wanadamu, ina maana wewe unaisoma Qurani katika upande wa kumtetea Nabii Muhammad tu, hauisomi Qurani katika upande wa kumuona Isa bin Maryam kama ni rehma kwa wanadamu? Kwa sababu msomaji, naomba atusomee Qurani Suratul Maryam aya ya 22 ili tumwangalie Isa bin Maryam, kwa sababu huyu anasimama na aya ya Nabii Muhammad kuwa ni rehma. Je, Isa bin Maryam naye sio rehma? Ili sasa nije hapa nifafanue kwa nini Isa au Yesu Kristo ni rehma na kwa nini Nabii Muhammad ni rehma. Tukishapata hawa wote Qur'ani na watambua kama ni rehma kwa wanadamu wote. Dada Stella, naomba unisomee Qur'ani Suratul Maryam 21.
City boy, City boy una Qurani ndio maana okay, nikajua.
Okay, nasoma alafu naomba City Boy utaendelea eh? Surati Mariam ni 19 eh?
Ndiyo dada,
Okay, naomba mstari wa ngapi? Samahani.
mstari wa 21.
Okay. Inasema iko kwenye mabano inasema malaika kwenye mabano akasema, Ndiyo hivyo hivyo Mola wako mlezi asema, haya ni mepesi kwangu, na ili mfanye kuwa ni ishara kwa watu na rehema itokayo kwetu, na hilo ndilo jambo lililokwisha hukumiwa.
Ndiyo, Ndio kuhukumiwa. Umeona Qur'ani inavyotufunza juu ya kumtambua Isa bin Maryam kwamba ni rehema iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ulimwengu wa sasa wa Waislamu wanapoharibu vikao vya kumjadili Mungu, kwa mfano kama hii live, ni kosa kubwa kumweka kwanza Nabii Muhammad kama rehma bila kumtambua Masihi Isa bin Maryam kama ni rehma.
Amen.
Kwa nini Mungu anamuita Isa bin Maryam ni rehma? Na hii kumbuka, kabla hajazaliwa. Sasa usije na hiyo aya uliokuwa unaisoma ya kwenye Biblia, alitumwa kwa Wabani Israeli. Hata Qur'ani inasema ni rasuli la Bani Israeli, lakini wana wa Israeli walimkataa Masihi wa Bwana. Mimi Imrani na watu wote tulioko hapa tumemkubali Masihi. Wakristo wanamuita ndiye Kristo, sisi tunamuita ndiye Masihi. Kwa sisi kupitia Isa bin Maryam, kwa sababu katika ulimwengu wa kwanza wa Adamu, Adamu alivyoasi lile jambo alilokatazwa na Mola wake, tulifukuzwa katika ukoo wa kiroho. Yesu kama roho wa Mungu amekuja kuupatanisha ulimwengu, turudi kuwa roho wa Mungu, tusiwe majini.
Amen.
Rehema ya kwanza ya Isa bin Maryam unatakiwa umtambue kabla ya kuja kwenye ulimwengu wa mwili wa sheria wa Nabii Muhammad. Sijui inaeleweka?
Aya, kama umemaliza niendelee, maana nilifikiri wewe ni Muislamu ukaingilia dakika zangu. Kwa kuwa sio Muislamu, acha nimalizie.
Endelea, endelea sasa.
Ah, iko hivi.
Muislamu huyo.
Ah, sio Muislamu, sio Muislamu, sio Muislamu.
Ni Muislamu, ni Muislamu, ni Muislamu, ndio maana tukampa nafasi aongee kwenye dakika hizo.
Angalia aya uliyoitoa katika sura ya 19 imesema Yesu ama Isa bin Maryam ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini aya haijakuja kupindua kuwa Muhammad sio rehma kwa walimwengu. Sisi tunafahamu na nilizungumza hili mwanzo kwamba mwenye rehema kwanza ni Mungu mwenyewe, na kama atatokea nabii au mtume akawa na rehema, basi kapewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye sifa hizo. Na tumekuta Mwenyezi Mungu kampa cheo hicho mtume kwa walimwengu wote, na kwenye Qur'ani imethibitisha kwenye sura hiyo. Kwa hiyo aya ambayo umeitoa wewe ambayo naweza nikairudia katika 19:21 inasema hivi, akasema ni kama hivyo Mola wako mlezi amesema, haya ni mepesi kwangu, na ili tutamfanya kuwa ni ishara kwa watu na rehma itokayo kwetu. Kwa huyu Yesu ama Isa bin Maryam kaletwa kuwa rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, rasulin ila bani Israil, mtume kwa wana wa Israeli. Lakini mtume mwenyewe katumwa kwa walimwengu wote. Kwa hiyo mimi nataka tu, nilizungumza kwamba Yesu kabaguliwa. Uwezo umekuja kunikumbusha hapa kwamba katumwa kwa wana wa Israeli wakamkataa. Kwa nini wamkatae kama sio ubaguzi? Kabaguliwa wakamkataa mpaka wakamtundika huko alikomtundika, sijui ni wapi, msalabani. Haya, nataka tu nyie mje mnithibitishie wapi andiko ima kwenye Qur'ani au Biblia inasema Yesu ametumwa, au ije ifute hizi andiko mbili za Mathayo 15:24 na Mathayo 10:5, ije ifute kwamba Yesu hakutumwa kwa Israeli.
Tayari mwalimu, muda ushaisha, muda ushaisha.
Haya, muongeaji naye aje hapo.
Okay, sawa, asante. Naomba tuendelee na utulivu, tuwe very organized. Kwa upande wa Kristo nadhani utaanza Mwalimu Timo, mtagawana dakika hapo 10 na hapa 10 minutes mtafanya hiyo rotation wenyewe kujibu. Asante.
Unajua kinachofanyika hapa, nimefurahi sana. Hoja haikuwa baina ya Yesu na Muhamadi ni nani rehema. Hoja haikuwa hiyo. Hoja iliyokuwekwa hapa ni aya ndani ya Qur'ani, tunamwona Allah na malaika zake wanamswalia Mtume Muhammad. Swali lilipokuwa huyu Allah na malaika wanapomswalia Muhammad, wanamswalia kwa Mungu gani? Hilo ndo lilikuwa the original question. Lakini mjibuji alipokuja kujibu alidadavua hili neno akalipigisha sama sote, akasema kwamba hapa hili neno kumswalia maana yake ni kumtakia rehema.
Nikatoa Qur'ani 21 aya yake ya 107 inamuita Muhammad kwamba yeye ni rehema. Tukauliza swali, inakuwaje rehema iombewe rehema? Hiyo ndio ilikuwa hoja ya msingi. Inakuwaje rehema inaombewa rehema? Sasa mwalimu badili ya kuja kututhibitishia Muhammad ni rehema kiasi gani, na anakuja kuombewaje rehema tena wakati yeye, ngoja, tunaambiwa kwamba sisi tumswalie. Tunapomswalia yeye, wakati yeye ndiye ameletwa akuwe rehema kwetu, yeye ndiye anafaa atuswalie sisi, kwa sababu sisi, yeye amewekwa kwenye daraja la juu. Bimaana Mungu anamsikiliza kutuliko sisi. Tena hapo hapo inageuka kwamba sisi tena ndio tumswalie yeye. Yaani sisi wenye dhambi, yeye aliyewekwa kwenye daraja la juu, tena sisi wenye dhambi ndio tunakuwa tena tunamswalia. Yaani kumaanisha swala zake yeye mwenyewe hazikutosha Mungu kumsamehe, mpaka sisi ndio tuweke zetu ndio apatiwe rehema. Msiba mkubwa. Sasa kuna hoja kaziweka hapa, nadhani nisingeacha zipite hivyo. Anasema oh, Yesu ameletwa kwa Bani Israeli awe ni mtume kwao, ila Mtume Muhammadi mimi nisingependa kwenda anapokwenda. Amesema Mtume Muhammadi ametumwa kwa walimwengu wote. Nani? City Boy, hebu nichukulie Qur'ani 42 aya yake ya 47.
42 47. 42 47 inasema, mwitikieni Mola wenu mlezi kabla haijafika siku isiyoepukika itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Siku hiyo hamtakuwa pa kukimbilia wala hamtakuwa.
Hebu nenda 49.
Ufalme wa mbinguni na ardhini ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo.
Hiyo ni 42.
Atam 42 49.
Hiyo ni 42 40.
Eh,
No. Okay, ngoja hiyo nitaiangalia baadaye alafu niweke hoja yangu. Muhammadi ametumwa, Qur'ani nasema, nimesahau ilo andiko kidogo. Nasema kwamba na namna hii tumekuteremshia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili uwaonye watu wa mama wa miji ya Maka na pembezoni mwake. Sasa mwalimu wetu kipenzi Shekhe Mheshimika anasema Muhammadi ametumwa kwa ulimwengu mzima. Aya inatuambia ameshukishiwa Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili awaonye watu wa miji ya Maka na pembezoni mwake. Swali linakuja hapa, mwalimu wangu, utakapokuja utusaidie. Unaposema Muhammad ametumwa kwa ulimwengu wote, ningependa with due respect unipe hadithi ama unipe aya.
Nimeipata mwalimu, nimeipata mwalimu. Ni 42:7 inasema namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili uwaonye watu wa mama wa mji walio pembezoni mwake na uharadhishe siku ya mkutano.
Naam, asante.
Hivyo inaendelea.
Asante. Aya hii inatuonyesha kwamba Muhammad ametumwa kwa watu wa Maka na pembezoni mwake, yaani miji iliyoko pembezoni mwa Arabuni. Sasa tukienda design hii, ningependa mwalimu wangu akuja anisaidie, ni nchi gani, ni nchi gani, ni nchi gani kihistoria, kimaandiko ama kwa hadithi pale Muhammad mwenyewe ameshawahi toka nje ya Arabuni akapeleka huo ujumbe ama akaenda kuwa rehema kwa hao watu? Ni nchi gani? Sikiliza vizuri, ni nchi gani, ni nchi gani tofauti ya Arabuni Muhammad alitoka yeye personally akaenda kupeleka ujumbe aliyopewa ama akaenda kuwa rehema kwao? Kwa sababu ili andiko linaposema kwamba watu wote, kwa mfano leo Katoto tuko kwa live yake, akisema watu wote fungeni maiki, anamaanisha ni dunia mzima, anamaanisha ni dunia mzima.
Hapana.
Hapana, namaanisha kwenye hichi kijumbe.
Kwa hivyo hii aya Exactly. Kwa hivyo Muhammad amepewa hii aya specifically kwa watu wanaozungumza lugha ya Kiarabu, na ndio maana maisha yake yote hakuwahi toka nje ya mipaka ya Arabuni akapeleka huo ujumbe ambao mnatuambia kwamba amefanywa kuwa rehema. Hoja ya pili, jamani, maana jamani, mtanisamehe dakika nimekula zote. Maana ya neno rehema, maana yake ukidadavua maana ya neno rehema ni kuhurumiwa ama kuonewa huruma.
Sahau swali lako.
Sasa ukisoma Wafilipi 4 mstari wake wa 15, ndugu yangu City Boy, nisomee Wafilipi 4 mstari wake wa 15 na 16.
Wafilipi ngapi mesema? 4
Naam.
4:15 hadi 16. Wafilipi 4:15 inasema, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Niendelee.
Mwalimu Timu naona simu yake atakuwa amepokea. Wakati anarudi karibu.
Sorry, sorry. Sorry, ni Waibrania sio Waibrania.
Waebrania 4,
Waibrania
Tatizo natumia simu moja leo.
Waebrania 4.
Naam. Waibrania 4 15, 16.
Haya, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tuikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Asante. Kumbe Yesu alipokuja amefanyika yeye kuturahisishia kupokea ule msamaha ama kupokea ile rehema. Sasa kama Muhammad ni rehema kwa watu wote, swali, mbona Muhammad badili ya kuwa rehema amekuja kuua watu hao hao aliyotumwa kuwa rehema juu yao? Na rehema maana yake ni kuonea watu huruma. Rehema maana yake ni huruma. Mbona Muhammad amehusika katika kuua watu? Ye mwenyewe kapigana vita mpaka kang'olewa meno. By the way, for your information. Swali la pili, kama yeye ni rehema kwa watu wote na kwa vitu vyote vilivyoumbwa, mbona anakuja kutenga wanyama wawili ambao ni mbwa na nguruwe? Walimkosea kitu gani, ili hali hivi ni viumbe alivyokuja kuwa rehema juu yavyo? Haya maswali matatu mwalimu wangu, utakapokuja yashughulikie, lakini hoja original ilikuwa rehema, anaombewaje rehema?
kwa dakika
Hiyo ndio ilikuwa hoja yetu.
hizi chache ambazo zimebaki, kwa vile alisema anaomba andiko ambalo linathibitisha kwamba Yesu ni Mungu wa ulimwengu, na dakika ndo hizo zinaendea. Unaweza ukasoma Marko 16 mstari wa 15 ambapo Yesu mwenyewe anaagiza wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa kama Yesu angekuwa ni mtume wa Israeli peke yake asingetoa agizo kama hili. Lakini pia ukija ukisoma Yohana 3 mstari wa 17, mstari wa 17, Mungu wangu, Mungu wangu. Anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sio Israeli, ni ulimwenguni kote. Asante.
Asante. Nashukuru Wakristo umemaliza muda wenu. Naomba Waislamu niwape dakika 10, lakini nawakumbusha tunaenda kwenye mlongo wa mada. Ukitoka nje ya mada utaingiliwa katikati. Ili tusiendelee kupotosha, maana nimekuja kugundua dakika 10 za awali zilikuwa mambo mengine, tukashangaa hadi tena watu tunakuja kuulizana mambo ya Yesu alitumwa, Isa alitumwa kwa watu wa Bani Israeli peke yake. Kumbe huo haukuwa ndo mwongozo wa hii live kulingana na hii session ya sasa hivi. Naomba nitoe dakika 10 kwa Waislamu, alafu Tukubali kupewa elimu, mfano Islamu kwa Islamu. Unaona mnamkataa Imrani Mfalme na Imrani ni Muislamu mwenzenu na yuko hapa na anatetea Uislamu. Sasa tukisema sio Muislamu mnakuwa mnakosea, na mpeane dakika. Natoa 10 minutes, karibuni.
Okay, asante Bwana Imrani. Kwanza nikuulize kitu kimoja Imrani, kama upo karibu.
Rabaika, niambie ndugu yangu.
Sasa Imrani, wewe ni upo upande wangu au?
Allah anasema, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu a'udhu billahi minash shaitani rajim, udkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu mambo yote.
Hilo swali
Kwa hiyo Uislamu ndani yake kuna Injili, Uislamu kuna kitabu cha Injili. Sasa sijui kililetwa, hata ndo nakujibu,
Nimekuuliza swali moja tu, nimekuuliza swali. Nakuuliza swali kwa sababu dakika nataka kujadili huku, nakuuliza tu, wewe ni Muislamu mwenzangu, upo upande wangu au hapana? Ndo swali langu hilo.
mimi ni Muislamu.
Basi hilo tu nilikuwa nataka kufahamu. Haya, naendelea kujibu hoja. Naanza dakika zangu, naendelea kujibu hoja. Hoja ya kwanza, Bwana Timo amesema hivi, amekuja kuleta reference ya hizi aya mbili. Imekuwaje katika aya ya 30, katika sura ya 33 56 mtume anaombewa rehema, na kwenye 21 107 mtume amekuwa yeye ndiyo rehema? Jibu la kwanza ni kwamba kwanza inabidi tuondoe dhana ya kumswalia mtume na kuongezewa daraja. Tunaposema kwenye aya ya 56 suratu Ahzab, Allahumma salli ala Muhammad, kama Mwenyezi Mungu alivyotaka tumuombee, hatumuombei mtume kwa sababu amekosa rehema au anateseka, hivyo sisi tuje tumuombee, bali rehema ambayo Mungu mwenyewe ndiyo mwenye rehema haina
jamani, ni mimi tu au yeye?
Mnanisikia lakini?
Unapotea che unapotea, network yako iko sawa.
Hapo unasikika, twende.
Hapo unasikika.
Okay.
Ehe, endelea kuongea.
Narudia tena, nasema hivi kwamba tunapomswalia mtume kwa mujibu wa aya ya 56 suratu Ahzab, tunapomswalia mtume haimaanishi kwamba mtume amekosa hiyo rehema au yupo kwenye kuteseka, kwa sababu rehema ya Allah haina kikomo. Kumwombea rehema mtume ni kumuombea kuongezewa vyeo na daraja ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo huzitoa na utukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mfano, mwalimu bora au mfalme bora aliyefanikiwa, bado watu wataweza kumtakia mafanikio na baraka zaidi. Yaani mtu yeyote aliyefanikiwa lazima ataendelea kutakiwa kheri na baraka na mafanikio zaidi. Ndio kama ambavyo Muhammad ni rehema, na sisi tunaendelea kumtakia zile rehema ziendelee kuwa zaidi kama ilivyo kanuni ya maisha. Alafu jambo la pili, rehema kwetu sisi na rehema kutoka kwa Allah ni vitu viwili tofauti. Kwenye sura ya 21 aya ya 107, mtume ni rehema kwa sababu kupitia kwake tumepata uongofu, tumepata elimu na tukapata njia ya kuingia peponi kwa kufanya matendo mazuri. Allah kumpa mtume rehema katika ile 56 ni malipo na fadhila za Allah kwake yeye mtume kwa kazi kubwa aliyoifanya ambayo kapewa yeye kaifanya, Allah kampa hizo rehema. Sisi tunapomswalia mtume, sisi ndio tunasaidia, yani anatusaidia sisi, tunanufaika kule kupata sisi kumuombea mtume rehema ni kwa sababu tunanufaika na ile rehema ambayo Mungu kampa yeye na Mungu anamtakia iendelee kuwa kwake. Hoja ya pili, Bwana Timo ameuliza, amesema amekuja kutoa aya katika sura ya 42 aya ya 7 inasema kwamba Qur'ani imetumwa kwa Kiarabu wapi mtume ili awaonye watu wa Maka na maeneo ya jirani. Je, ni nchi gani ya nje ambayo mtume alienda mwenyewe personally kihistoria kupeleka ujumbe? Iko hivi, aya inazungumzia mwanzo wa kazi ya utume. Yaani hapa ndo kwenye kitovu cha mizizi ya utume aliopewa mtume. Maka inaitwa katika Qur'ani Umul Qura, yaani mama wa vijiji. Tukianzia hilo, mama wa vijiji. Alafu pili, mtume yeye katika Qur'ani yenyewe inaweka wazi kuwa mtume yeye si wa Maka peke yake, Na sio wa Madina peke yake, yani sio wa ardhi ya Arabu peke yake. Katika sura ya 34:28 ushahidi uko pale. Kwenye historia, mtume yeye alikuwa ni mwalimu. Baada ya kupewa rehema, alikuwa ni mwalimu. Mwalimu kazi yake ni kufundisha na kutoa majukumu kwa wanafunzi wake. Kwa kuwa yeye yupo katika majukumu ya kuendeleza kufundisha, alikuwa akituma wanafunzi wake waende katika mataifa mengine. Ndiyo maana tunakuta katika historia ya Uislamu kuna maswahaba alikuja Ethiopia baada ya vituko vya huko Maka vilivyoendelea, wakaja Ethiopia. Walivyokuja wakafundisha dini na Uislamu ukabaki pale na wengine wakafia hapo hapo. Kwa hiyo ushahidi ni kwamba mtume alituma wanafunzi wake, japokuwa hakwenda yeye moja kwa moja kwenda kupeleka huo ujumbe. Aya, tunaenda kwenye hoja ya tatu. Akatoa andiko kwenye Waibrania 4:15 hadi 16. Sawa. Iko hivi, anasema ina ile akasoma inasoma kwamba Waibrania inasema rehema ni huruma, kwa tafsiri aliyoileta yeye kwamba rehema ni huruma. Akauliza swali, kama Muhammad ni rehema, kwa nini aliua watu na kwa nini alitenga mbwa na nguruwe ambao ni viumbe ambavyo yeye pia vilitakiwa vile viumbe viwe ndani ya rehema yake, kwa kuwa yeye ni rehema. Hoja ya kwanza kuhusu kuua watu, adhabu ya vita vya haki kwenye historia ya imani, historia ya kidini. Nitaleta na maandiko, lakini mimi napenda kwanza nitoe maelezo alafu nifuatishe na maandiko. Rehema haimaanishi kwamba yani vita vya kiimani vinavyopigana kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu haimaanishi kwamba ni ujinga au kukosa sheria au unyanyasaji. Hata serikali yoyote yenye huruma duniani ina magereza, ina polisi, ina wanajeshi, yani ina adhabu ya hadi, kuna adhabu ya kifo mahakamani. Kuna wale wanaohukumiwa hadi kufa kwa sababu ya makosa ya uhaini. Kwa hiyo serikali au kanuni au sheria kuwa na matukio ya kuadhibu haimaanishi ni unyanyasaji au kuwanyima watu haki zao, kwa sababu hivyo ndivyo sheria inavyokuwa. Nimetoa mfano kama vile serikali. Alafu Biblia kama Biblia, tukisema huruma uliotafsiriwa kwa Waebrania, twende kwenye Samueli 15:4. Samueli mwenye kitabu cha Biblia hapa nisomee chapo ili niokoe muda. Au ni twende haraka, aliye na kitabu hapo anisomee. Samueli 15:3, Samueli wa kwanza
Samueli ngapi umesema? Samueli wa kwanza ngapi umesema? 10 na?
15:3.
Okay. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake na mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo na ngamia na punda.
Okay. Tunakuta Samueli katoa maagizo kwa amri, kwa sababu yeye alikuwa mtumishi wa Mungu. Samueli akatoa maamrisho wale wanaopinga wakauawe wanaume kwa wanawake na minyama pia, akaenda kuwa wanyama vile vile. Kwa hiyo hata kama tukichukulia hii Biblia inajipinga, kwa sababu kama huruma imekuja hivyo, na huku kwenye Biblia kuna mtumishi wa Mungu anayesifika kama Samueli akawa ni mwenye kuua watu kwa design hiyo. Kwa maana hiyo kuua katika sheria ya imani ya dini ya Mungu si uhalifu, sio kosa. Hata katika Luka 19:27 Yesu anasemaje? Adui zangu wale wasiotaka mimi niwe mfalme juu yao, yani waleteni hapa mjiue, yani muwaue mbele yangu. Nahisi kama muwaue ama mjiue. Na kama unayo hapo nisomee chapo, nimefanya kunukuu kichwani tu kwenye Luka
Nini hiyo? Luka ngapi?
19:27.
Ah, Luka 10 na ndo natafuta hapa.
19:27.
Luka 19:27 inasema tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale waleteni hapa wachinje mbele yangu.
Huyo ni Yesu. Kuna watu wanaweza kumkataa yeye asiwe mfalme kwao, waleteni hapa muwachinje mbele yangu. Kwa hiyo Yesu kaja kuchinja watu, hatumuhukumu kwa hilo, kwa sababu hivyo ndivyo kanuni ya kiroho inavyotaka. Wapingaji lazima wapigwe, kama ilivyo hata katika maisha ya kawaida ambayo sio ya kimungu, kama serikali ambazo tunatawaliwa nazo ambazo hazina misingi wala katiba za kiimani, bali wana katiba za kutunga ambazo zinatuongoza. Alafu Akamalizia kwa hoja ya pili kuhusu mbwa na nguruwe. Mimi naenda hapa kuweka final hapa, kuweka point kwenye hili. Uislamu umeharamisha. Yaani kuna vitu ambavyo ni laana kabla hata ya Muhammad kuja, ambavyo Mungu mwenyewe kaviharamisha, kavilaani.
Muda umeisha mwalimu, muda umeisha Sheikh Sharif, muda umeisha, muda umeisha.
Basi kama umeisha sawa. Haya, narudi.
Asante. Wakristo karibuni 10 minutes.
Timo, mbele hujakamata neno, namalizia kwa hiyo Luka, kwa sababu hapa kuna upotovu, asije kupoteza watu au wanadakaga kaneno kamoja wanataka kupagaa usoni mwa watu.
Ngoja unasikia? Ngoja aanze Mwalimu Timo aliyetoa hizo hayo maswali.
Ya, mi sitaongea, ni dakika moja tu, ni dakika moja na nataka nirekebishe hiyo Luka namalizia nayo hiyo.
Alafu
Hiyo ni upotovu ambaye mwalisikia hapa, siondoke na huo upotovu.
nakuachia dakika 2 hapo alafu utamalizia. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nimalizie ila basi utanani.
Sawa, alafu nataka nijue Madini Saini, wewe ni Mkristo au Muislamu?
Utaelewesha.
Mimi Muislamu.
Okay, sawa.
Asante jamani wapendwa.
Mwalimu Timo upo?
Nipo mwalimu wangu, ni masikitiko makubwa sana. Hiyo Luka ndio nilikuwa nataka nianze nayo, lakini kwa vile ndugu yangu amesema ataigusia, wacha tu niache pending kwa sababu ya kumwachia yeye. Na huu ndio upotovu mkubwa wa ndugu zangu Waislamu jinsi wanavyo pinpoint maandiko na kuyapotoa katika Biblia. Ila nimeweka hoja nimekuja kutoa katika kitabu cha Samueli. Sasa Samueli, sisi tulikuwa tuzungumzie kama Samueli ni rehema ama Isaya, hatuzungumzie hao, tunazungumzia Yesu Kristo kwamba yeye ni rehema. Na neno rehema ukiangalia nani City Boy, unaweza liangalia tu nyuma ya pazia, kisha tueleze maana ya neno rehema. Rehema maana yake ni huruma, kukuonea huruma ama kukusamehe, vitu kama hivyo. Hiyo ndio line inayoendana na neno rehema. Sasa Muhammadi kaletwa kwa wanadamu na viumbe vyote akuwe rehema. Badala ya kukuwa rehema, kavigeukia hivyo viumbe, kaanza kuviua. Kwanza kasema kwamba Mwenyezi Mungu amethibitisha kwa kwamba kama kwamba kuna watu wanasabotaji dini yake. Muhammad hakuna mtu alisabotaji dini yake, yeye ndio aliwafata watu akaenda kuwaua akilazimisha ima wakuwe Waislamu ama walipe jizya, la sivyo awaue.
Sawa vipi? Mbona hujaja leo mchana? Oh. Sawa sawa.
Na Qur'ani iko katika sura Tauba inaelezea hayo katika 29 aya yake ya 9 inaelezea hivyo kwamba ameruhusu watu wauawe, haijamaanisha kwamba ni waliomchokoza Muhammad. Sasa kama yeye ni rehema na tumepata neno rehema ni msamaha ama huruma, mbona Muhammad huyo aliyetumwa kuja kuwa huruma yetu anatugeukia anaanza kutumaliza? Hoja ya pili, nimekushukuru sana na umekuwa mkweli kabisa kwamba Muhammadi hajatoka nje ya mipaka ya Arabuni akapeleka ujumbe wa kufanya nini? Ile rehema aliyofanywa aje kuwa rehema kwetu. Haya mengine ni vierere vya watu tu. Sasa ngoja. Wewe ulitoa andiko katika Biblia ukasema Yesu hajatumwa nje ya miji ya Israeli, ila nadhani Biblia kidogo unapita nyuma yake, haujaifahamu. Mwalimu City Boy, hapo hapo ulipo nifungulie Yohana 10 mstari wake wa 16.
Ana 10:16.
Naam. Qur'ani ni ya watu wa Arabu, tena Qur'ani sio ya Waarabu tu. Waarabu walifanya kuvamia kitabu cha viumbe vingine. Hichi kitabu ni cha viumbe vinajulikana kama majini. Maana ukisoma Suratul Jini aya ya kwanza mpaka aya ya 3 inasema, na tumeisikia Qur'ani ya ajabu na inaongoza katika uongofu na tumeiamini na hatutamshirikisha yoyote na Mola mlezi wetu. Kwa hivyo hichi kitabu viumbe peke yake vilivyosikia kikisomwa wakakiamini ni majini. Hakuna aya kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas pale wanadamu walisikia Qur'ani ya ajabu ikisomwa wakaiamini, hakuna.
Ni majini. Kwa hivyo hichi kitabu mumenyang'anya majini kitabu chao.
Okay.
Haya, tusome kitabu haya hiyo.
Inasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja la mchungaji mmoja.
Asante. Kumbe Yesu anatuambia vizuri sana kwamba baada ya wana wa Israeli kumkataa, hiyo ukisoma Yohana 1 kuanzia 11 mpaka 13, wale Wanaisraeli walimkataa. Baada ya kumkataa akasema sawa, mmenikataa, nina kondoo wengine ambao wananihitaji, nao inafaa niwalete ili kuwe na sauti moja na mchungaji mmoja. Na ndiposa Yesu anatufikia vipi? Twende sasa katika hiyo Mathayo 28 anzia 17, tuendelee hapo.
Mathayo 28:17. Mathayo 28, mstari wangu pendwa huu. Unasema hivi, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Asante. Andiko hili Yesu baada ya kukataliwa na wale wa Israeli sema sawa, mumenikataa, kwa hivyo ninao kondoo wengine. Hebu mute kidogo City Boy. Hawa inafaa niwafikie wao. Sasa ameamrisha na anasema nimepewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Kwa hivyo anatumia mamlaka aliyonayo kutuma wanafunzi wake. Wewe umetuambia Muhammad hakuenda yeye mwenyewe, ila alituma maswahaba wake. Hao maswahaba aliyowatuma, aliwatuma kwa amri ya nani? Ni wapi Allah amemwambia utume maswahaba zako? Muhammad aliambiwa na Allah aende ulimwenguni kote. Je, amekaili amri ya Allah akafata maneno yake? Ukikuja upite hapo. Sasa tunataka tuone, je, baada ya Yesu kutumana wanafunzi wake kwamba mataifa yote yapate Injili, je, jambo hilo lilifanyika? Mwalimu wangu, twende katika Ufunuo 5, Ufunuo 7 anzia mstari wake wa 3 mpaka 9.
Ufunuo Yohana 7:3.
Naam. 7 anzia 3, tuone je, sisi tunapatikana hapo ama hatupo?
Okay. Akisema msidhuru nchi wala bahari wala miti wala tutakapokwisha kuwatia muhuri wa
Ufunuo, hebu ngoja kidogo. Ni Ufunuo 7.
Ufunuo 7 nimeanzia 3.
Kidogo tu basi niangalie.
Hizi dakika zenu.
Samahani kidogo tu, dakika zangu, samahani kidogo.
Shatoka. Kama utapata nafasi Mwalimu Rivili naye aliomba ongee dakika moja.
Aha. Okay, wacha hiyo nitaiprove baadaye kuonyesha kwamba mataifa yote yalikuja yakakuwa mbele ya Yesu, maana ule ujumbe uliwafikia. Kwa hivyo nipishe hizo dakika 3. Gaston aendelee na ile Luka, alafu nitakuja upande nyakati nyingine.
Aya, asante. Aya ulikuwa unatafuta, sijui kama unahitaji kuisoma dakika moja, itakuwa ni Ufunuo 7 kuanzia mstari wa 9, kwa sababu kuanzia mstari wa kwanza inayosema ile kabila 12 sasa
Ni kuanzia 9.
Yeah, na hiyo ndio hiyo exactly ndio nashindwa mbona nini hiyo
ya kuanzia sasa mstari wa 9,
Ni kuanzia 9.
mstari wa 3, maana tunaona
kisha kuanzia mstari wa 9 inasema: kisha nikatazama nikaona umati mkubwa wa watu, walikuwa wengi, hakuna mtu angeweza kuwahesabu wote, Walikuwa wametoka katika kila taifa, kabila, rangi za watu na lugha za dunia. Walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Wote walikuwa wamevaa
Asante mwalimu wangu, andiko hilo
Mavazi meupe.
majoho meupe.
ndio nilikuwa nalitafuta, ila nilikuwa nataka tuanzie 3 kuonyesha Yesu alivyopanga yale makabila 12. Baada ya hayo makabila 12 ndio tukaja kuona sasa na hawa wengine wale waliofikiwa na ile neema. Ndio maana nilitaka tuanzie 3, lakini sawa tu, wacha tu endelea na hiyo hoja yako alafu tamaliza.
Ya sasa hoja amemalizia kwa ile Luka 19, Wakristo wanaosikia na wengine waliopotoshwa, wanaopotoshwa na maandiko ya hawa watu wanachukuaga ka kipande kadogo, inaonekana ni elimu ndogo tu. Hapa sasa Yesu amekuwa anafanya nini? Alikuwa ni mfano amekuwa anatoa. Ukisoma kuanzia kwa mstari wa 11 hapo hapo kuna kichwa cha neno kinasema mfano wa fedha. Yesu alikuwa anamaliza kuingia mnyumba ya Zakayo. Alipofika mnyumba ya Zakayo akawaambia wokovu umefika katika nyumba yako, alafu akawapatia mfano. Inaanza inasema mstari wa 11, wakati walipokuwa wanasikiliza haya, Yesu aliendelea kuwaambia mfano. Wakati huo watu walikuwa wakidhani kwamba kwa kuwa walikuwa wanakaribia Yerusalemu, ufalme wa Mungu ungetokea mara moja. Kwa hiyo akawaambia, mtu mmoja wa ukoo wa kitawala alisafiri kwenda nchi ya mbali ili apokee madaraka ya kuwa mfalme. Unasikia? Ndio ule mfalme alikuwa anasema kule. Sasa huyo mtu ameondoka kaenda mbali kwenda kupokea madaraka kuwa mfalme, lakini mbele ya kuondoka akaachia talanta wa watumishi wake talanta 10. Akawaambia, enendeni mzaishe hizo talanta. Naongea tu naongea hadisi, sintangoja kusoma, naona dakika ni ndogo. Akawaambia nendeni mzalishe hizo talanta. Akaondoka. Aliporudi, mbele ya kurudi, walikuwa wamemtumia ambassador wa kumchunguza na kumwambia kwamba hatukuhitaji tena huku, lakini yeye akarudi. Aliporudi akamwambia kila mmoja alete talanta yake na mafaida yake. Sasa wote wakaleta talanta zao na zile faida, lakini kumstari wa 21 panasema haya: Piko umoja alikata kumstari wa 20. Kisha akaja mtumishi mwingine akasema, Bwana, hii hapa fedha yako niliitunza vizuri kwenye kitambaa. Nilikuogopa kwa sababu wewe ni mtu mkali, unachukua ambapo hukuweka kitu na unavuna mahali ambapo hukupanda kitu. Bwana wake akamjibu, nitakuhukumu kwa maneno yako mwenyewe, wewe mtumishi mwovu. Kama ulifahamu kwamba mimi ni mtu mkali, ni kuchukuae mali ambapo sikuweka.
Mwalimu Gasto, mwalimu, dakika zimeisha, wasije wakaona hatuna uadilifu.
Ana ni kweli.
Asante. Naomba pia mwalimu Endi karibu tusalimie. Mwalimu Endi karibu tusalimie.
Haya, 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 nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Poleni, stima ilinipotelea huko nikashuka.
Pole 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 sana, hamna shida, tutapatana next time. Okay, Sheikh Sharifu pamoja na Imrani Mathangwa, wewe karibu tusalimie Mathangwa, alafu tuambie ni Mkristo au Muislamu.
Shalom shalom kila mtu.
Umeongea Kilugha au umeongea Kiswahili?
Mimi niseme mimi sio Mkristo, mimi sio Muislamu.
Basi sawa, leo tutapatana baadaye. Asante. Sheikh Sharifu, karibu na dakika 10 pamoja na Imrani.
Na nina hapa ni saa 1 dakika 25 mpaka 30, mpaka 30 ndo ndakuwa ni 35. Iko hivi, kwanza ni dhahiri kwamba bwana Timo mpaka kuja kuruka kwenda kusema sijui Qur'ani kimepokonya za majini sijui nini, hoja ambazo hazipo kwenye mada, ni kuonyesha ni kiasi gani huyu bwana amekosa hoja. Wacha nimjibu andiko lake moja, alafu niingie kwenye kusamara, nini kwenye kufinish hichi, tuingie kama kwenye mada nyingine au tufanye shughuli zingine. Tunachozungumzia hapa ni kwamba mtume ni rehema kwa walimwengu. Huyu bwana ametoa andiko kwenye kitabu cha Mathayo 28:18, andiko linalosema kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwanza huyu bwana Timo na wengine mnaonisikiliza, mnatakiwa mfahamu hivi, mamlaka siyo rehema, authority siyo grace, siyo mercy.
Kuna tofauti kubwa baina ya mamlaka na rehema. Sisi hatuzungumzii mamlaka, tunazungumzia rehema kwa walimwengu. Na halijatoka andiko linalosema Yesu ni rehema kwa walimwengu kama lilivyotoka kwamba Muhammad ni rehema kwa walimwengu wote. Kwa hiyo hilo jambo anatakiwa afa. Alafu kitu kingine, kapewa hayo mamlaka. Mwanzoni mimi nilizungumza kwamba rehema, yani the main ama mzizi wa hili, the foundation ya kila kitu ni Mungu mwenyewe. Yeye ndo rehema kwanza, na hutoa kama mgao wa sifa zake kwa viumbe wake awatakao kama mitume na manabii. Kwa hata kama Yesu ana mamlaka ya duniani kote, pia kapewa mamlaka hayo kama alivyosema mwenyewe kwenye kitabu cha Mathayo hiyo 28:18. Hilo ni jambo la pili. Sisi tunasema hivi, mtume ni rehema kwa walimwengu. Qur'ani, kwa kuwa kama mtakuwa na Qur'ani hapo karibu, na naomba kidogo tu nifungulie msomaji, kama hutokuwa karibu nisome mwenyewe.
Qurani ngapi?
Nifungulie sura ya wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin 5, ngoja. Nisomee Qur'ani 34:28. 34:28.
Suratul Saba inasema na hatukukutuma ila kwa watu wote uwe mbashiri na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui.
Ehe, huyu mtume ametumwa kwa watu wote, ukiachilia mbali kuwa rehema kwa viumbe wote ulimwenguni kote, ametumwa awe mbashiri na mtoaji wa habari ambayo watu wengi hawajui kama huyu bwana Timo leo nimekuja kukufahamisha. Na ndio maana mtume kapewa mamlaka kuwa katumwa kwa watu wote, kawatuma maswahaba waende Rome. Kuna huyu Dihya ni swahaba aliyetumwa kwenda Rome, na kuna maswahaba wengine walikuja Ethiopia, kuna wengine wakaenda Yamani, ujumbe ukatawanyika. Lakini sisi tumekuta kwenye Biblia, kwenye hiyo Mathayo, Yesu mwenyewe amesema tena, kawakataza wanafunzi wake, msishike njia kwenda kwa mataifa mengine, kama ilivyokuja kwenye kitabu cha Mathayo 10:6-5, kawasihi hao ithna ashara au 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akasema, msiende katika njia ya mataifa, msiende wala msiingie katika mji wowote wa Wasamaria, bali afadhali, yani ni afadhali kidogo mkitaka kwenda, enendeni kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa yeye katumwa kwa wana wa Israeli na sio rehema, na hakuna andiko inayosema Yesu katumwa kama rehema, bali ziko andiko kwenye Qur'ani zinasema Muhammad ametumwa kuwa rehema kwa walimwengu wote, na ametumwa kuwa mtoaji wa habari kwa walimwengu wote. Dakika zangu 5 hizo, naendelea kuhitimisha kwa dakika 5 zilizobaki. Tunapokuja kujadili masala ya dini, lazima tuelewe kitu kimoja, kwamba huyu rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu swala la wanyama, nimekuja tu kusisitizia kwenye swala hilo. Msomaji, naomba utusomee Timotheo 10:34. Mathayo, samahani. Mathayo 10:34.
Mathayo 10:34 inasema msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta amani bali upanga.
Yesu amesema msidhani nilikuja kuleta amani duniani, mimi nimekuja na panga tu hapa.